Sisi kwenye wilaya yetu hatujabarikiwa na maji mengi, lakini watoto wetu wanavotoka walikuwa wanatamani na wao waende wakaogelee kama vile wanavyoona kuna shule nyingine za international ziko Dodoma, zingine Arusha, zingine Dar es Salaam, na huwa wakitoka au unakuta kama labda shule ina swimming pool, kwa hiyo na wao wakawa wanatamani na wao siku wakitoka nje ya wilaya ya Kiteto waweze tuwaelimishe watoto kuhusu hawa wanyama ambao ni hatari kwenye maisha ya wanadamu.
Mwalimu, swala la tour ni moja kati ya vitu ambavyo ni adimu wakati mwingine. Mataifa mengine ya nje ndio wanakipa nafasi, wanaipa nafasi zaidi tour za namna hiyo. Vipi kwa Waafrika ngozi nyeusi kutembelea kama hivyo, watu hawajawashangaa nyinyi kwenda huko?
Swali zuri sana. Ni kweli watu wametushangaa. Kwanza tulivyofika wilaya ya Siha wakasikia tunaenda kupiga picha na wanyama. Kwa kweli ilikuwa ni tukio moja ambalo kidogo lilileta mkanganyiko maneno, maana walisema kwanza kile kiingilio ni kikubwa na kwamba hawakutegemea kwamba wanaweza wakapata wanafunzi. Wamezoea kuona wazungu, Wahindi, lakini pia na Waafrika ambao wenye pesa zao, lakini kuona shule kama shule imelipa kwa ajili ya kwenda kujifunza kuhusu wanyama, kwa kweli wanasema ilileta hamasa kubwa sana, na wanategemea kuanzia sasa watapata shule zingine.